Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ilivyo baada ya kuongea Mheshimiwa Mufti, yeye ameyamaliza maneno yote, kunakuwa hakuna la kusema. Lakini kwa sababu ndugu yangu, amseme ndugu zangu, wameona nimetoka Dar es Salaam mpaka hapo, na lazima niseme, basi nalazimika kusema, na mimi nasema hivi: shughuli hii imeandaliwa kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini inaangukia katika mwezi wa Shaaban. Upande wa pili tunaweza kusema ni kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Katika kipindi kama hii tukumbushane kwa mwezi huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana. Kwa hivyo yule anayeweza kufanya hivyo katika kufuata mwenendo ule ule wa mapenzi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tufanye hivyo. Lakini pia ndani ya mwezi huu katika siku zilizobaki, wale ambao wana siku wanadaiwa za Ramadhani iliyopita, kipindi cha kulipa siku zile ni hiki, kufanya haraka kulipa siku ambazo kwa udhuru huu au mwingine tulikuwa nao, siku zile hatukufunga na mwaka unamalizika bado hatujazilipa, basi muda wa kuzilipa ni huu. Tukifanya hivyo tutakuwa tunatimiza lengo la kukusanyika hapa usiku unamalizika la mapenzi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata maelekezo, mafundisho na miongozo aliyotuletea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja watu wawili, akasema alqayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal-ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahi al-amani. Akasema watu wanagawika sehemu mbili. Mtu mwenye akili ni yule anayeichunga nafsi yake na akafanya mambo yatakayomfaa katika maisha baada ya kufa, na hakuna mambo yatakayokufaa katika maisha baada ya kufa kama kufuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema upande wa pili, na yule ambaye ana mapungufu ya akili ni yule ambaye matamanio ya nafsi yake yanapomsukuma naye anaenda huko huko, lakini mwisho bado anatamani na anakaa anasema yeye atakuwa katika watu wa kheri kwa kutamani bila kutenda. Wakati tunayazingatia haya, tumo ndani ya mwezi wa Shaaban ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana. Tusikose japo siku tatu basi katika mwezi huu. Lakini pia wale ambao tuna deni, tunadaiwa, tufanye haraka kulipa siku zilizobaki madeni yetu ya mwezi wa Ramadhani uliopita, ili tutimize sawa sawa kuiga mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi ta'ala.